Patanisho ya pili ambayo ningependa tuweze kuangazia. Huyu anasema Radio Jambo, Gidi na Ghost, mimi naitwa Steve, ana miaka 26 na kwa Embakasi hapa Nairobi, na anasema anaomba mnipatanishe na my fiancé anaitwa Melody, na anasema shida ilitokea wakati ambapo alikuwa akija kunitembelea kila Jumapili. Sasa nilipopata ajali amenyamaza, hata anipigii simu, alikomesha. Sasa bwana Gidi na Ghost, naomba mnisaidie, sababu hata kukosana hatukukosana. Huyu sijui alipata ajali ni kama ya jana.
Ajali.
Sijui kama ulisikiza patanisho ya jana bwana Mle.
Hata.
Kulikuwa na jamaa fulani anaitwa David Thuo, nakumbuka, na Wambo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Yeye alikuwa paralyzed, na baada ya pale mke wake akatoka, lakini kulikuwa na mambo mengi, kwa sababu mke wake anasema alimshughulikia wakati alikuwa mgonjwa, wakati alikuwa hospitalini, lakini baadaye jamaa akaanza kuwa violent, anamtishia hata kumpiga na nyundo.
Ah. Mm. Mhm. Mhm. Ah. Ah.
Sasa ndio Wambo akasema yeye atawezana na akaenda zake, lakini yule jamaa yeye anasema ni kwa sababu yeye amekosa mapato, kwa sababu anaugua pale, na ndio maana labda mke wake akatoka pale.
Mm.
Kwa hivyo hawakuweza kupatana kwa sababu Wambo alisema hataki mambo yake pale. Haya, wacha tumpigie huyu anaitwa Steve Ouma, tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone kama watapatana. Kwa hivyo Steve, tafadhali hebu shika simu yetu tafadhali sasa hivi.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling.
Steve, habari gani?
Mzuri sana bwana.
Hebu ongea kwa sauti, hatukupate vizuri. Ongea kwa sauti.
Mzuri sana bwana Gidi.
Hebu tuambie umekosana na mke wako eh?
Ndio hatujakosana na yeye.
Oh, hamjakosana eh? Shida ni?
Shida tulipatana last year.
Hebu ongea kwa sauti ndugu yangu bana. Ongea kwa sauti.
Okay, nasema
Ama weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
shida hata sijui ilikuwa nini juu tulipatana last year, but amekuwa akinitembelea each and every Sunday juu
Amekuwa kutembelea every Sunday eh?
every Sunday ni mtu mwenye anafanya kazi by the way, and I respect her job. So hii Sunday ya jana alikuja na already nilimwambia hata ajali, actually nilienda kuoga kwa choo na nikateleza, hiyo bakuli ya choo ikanikata hiyo mguu ya nyuma.
Ah, ulianguka kwa choo eh?
Nilianguka kwa choo, hiyo choo ikanikata tendo ya mguu. So wajua nimekuwa nikikaa kwa nyumba for almost one month now.
Wa, ilikuwa ni injury serious hivyo eh?
Ilikuwa injury serious ambapo niliadmitiwa Mama Lucy,
Wa.
but vile walikuwa wamenishona, walinishona in a reckless way, so wajua huyu ikatoka. So sai hata niko tu kwa nyumba, I can't walk.
Wa, pole.
So msichana mwenyewe pia nilipo ajali akaniambia nimepata yake, nikamwambia tu nilikuwa patient to her, nikamwambia tu nilienda kuoga na suddenly nikateleza kwa choo nikavunjika mguu, hiyo besheni ya choo ikanikata central, nikata mpaka mizizi zote mbili.
Okay, sasa baadaye nini katokea? Hebu tueleze ukampigia na ataki mambo yako.
Baadaye nilimpigia na akaniambia tu atakuja Sunday juu hiyo cha kazi yake ni house help, juu hiyo kazi yake ameheshimu huyo boss wake, na mimi pia nimeheshimu hiyo kazi yake. So Sunday alikuja akanipata kama nimeshatoka hospital. Sasa ilikuwa Saturday then Sunday. Sunday alikuja akakuja kunitembelea asubuhi,
Okay, nataka kufupisha hii story ndugu yangu kwa sababu time inaenda. Kwa hivyo amekataa katakata kurudiana na wewe.
Amekataa tu kabisa.
Anasema shida ni ipi?
La Sunday alikuja sasa, wajua venye alikuja akamaliza 20 minutes na akaenda. So mi akaniambia tu bye. So from there hajanipigia simu mpaka saa huu.
Haja kupigia simu. Kwa hivyo ndio maana umeleta hapa ili tuweze kumpigia tuone kama ataweza kwa. Kwa hivyo huende kawa labda shida ni kwa sababu umepata ajali ama huenda shida ni nini kwa maoni yako ama kwa mtazamo wako?
Sasa ndio nataka nijue ni nini haswa alienda hivyo ama hii ajali yangu ndio ilifanya akaenda.
Hapo awali hamkuwa mmekosana
Hapo hatukukuwa tumekosana, lakini juzi ni
na si kwamba uko na mpango wa kando.
mpango wa kando naye sina, I'm very honest for that. Mimi sinanga mpango.
No, lazima ukuwe honest kabla nimpigie, kwa sababu baadaye ikiwa labda atakuwa anatueleza mambo mengine huende ikawa ni shida. Kwa hivyo hauna mipango ya kando, eh?
Mpango wa kando, hata simu yangu na wachanga tu kwa nyumba wakati naenda kuoga.
Na umekuwa ukiwajibika, labda kama nataka pesa ya salon unamtumia na mambo kama hayo,
Hizo vitu namfanyanga zote, hata manguo namnunulia, kitu kama hicho anakuja hapa.
fare unamtumia, kija Jumapili
Yeah.
unamtumia.
Anakuja anampatia, hata kama anataka salon nampatia.
Okay, haya, shikilia hapo basi nimtafute, sawa?
Sasa
Haya, asante sana, shikilia hapo. Kama kuli fare hiyo hakuna tatizo. Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho hapa ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anasema alikuwa na fiancé ama mpenzi wake ambaye anasema wamekosana naye pale. Na anasema shida ni kwamba alipata ajali chooni na kisha kuumiza mguu wake, na anasema tangu lilo tukio litokee pale, huyu mpenzi wake ni kama hawaongei, amebadilika na mambo kama hayo.
Amebadilika.
Kwa hivyo angependa kujua ni nini inaendelea pale.
Please enter your complete PIN number.
Hivyo wacha nimpigie mpenzi wake ambaye anajulikana kama nani? Melody, eh? Tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
The number is not answering.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Melody, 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 tafadhali shika simu yetu, tafadhali tuomba.
Please enter your complete PIN number.
Naomba Melody, tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo hapa Radio Jambo ili tuone vile tunaweza tatua shida yenu pale, kwa sababu huyu ndugu anasema umetoka pale baada ya kukosana pale. Kwa hivyo naomba tu tafadhali, kama inawezekana tuongee, huenda labda ametudanganya. Hello Melody.
Yes.
Sasa
Poa.
mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua patanisho?
Yeah.
Sasa kuna huyu ndugu anaitwa Steve ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Nani huyo?
Anaitwa Steve Ouma, unamjua?
Yeah, namjua.
Anasema sijui tangu agonjeke, sijui alipata ajali, umepotea hata ukuji kama vile uo unakuja every Sunday.
Eh.
Sasa anashangaa nini imetokea.
Uongo. Hakuna kitu imetokea.
Hakuna shida yote.
Mm.
Aya, kwani ni insecurity ama ni nini?
Ah, hapana.
Kwa sababu yeye anasema tangu agonjeke, tangu aumie, haujakuwa ukikuja.
Mm. Basi nilikuwa huko on Sunday. Ama?
Oh, ulikuwa la Sunday.
Eh.
We, Ouma,
yes.
what is? Melody anasema alikuwa la Sunday, wewe unasema what is happening bwana Ouma?
Ndio alikuwa la Sunday, lakini alipoenda sasa from there simu anipigii. Sasa nashangaa,
Ai.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
wajua venye alienda tu ghafla, hata Tu anaenda tu.
Hata ndio naona amekata simu.
Okay.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Uma. Na hii ni maoni yangu. Uende kawa uko insecure kwa sababu umepata shida na unaona ni kama huyu mwanadada anataka kuepa na mambo kama, kwa sababu anasema hakuna shida yote na alikuwa la Sunday.
Sasa wajua mimi ni kitu yangu mimi sasa naona dalili sasa. Ni venye tu atake kusema tu ukweli.
Dalili gani? Na amesema alikuwa la Sunday na anasema hakuna shida yote.
Last Sunday alikuwa, lakini from that last Sunday hajakuwa akinipigia. Wajua hapo mwanzo
Kwani leo ni when? Leo ni Wednesday.
Leo ni Wednesday.
Sunday ni when?
Ni siku 3 tu zimepita, 3 days ago.
3 days. Siku tatu tu bwana Uma bwana. Eh? 3 days only.
na kwani shida ilikuwa wapi?
No, 3 days, 3 days.
No, lakini mimi na feel Ouma kwa sababu utapata kwamba labda ni mpenzi wako mna communicate daily.
Eh.
Sasa kama amekaa 3 days hajapiga, unajua utakuwa na pressure.
Yeah. We do communicate daily.
Oh, huwa mna communicate daily.
Wajua siku haiwezi enda bila sisi kucommunicate even 2 hours in a nini, 2 hours ama two times in a day.
Lakini hata kama mja communicate for 3 days, umeleta mpaka shida ya sijui vile ulipata ajali nini, unaona ni kama hiyo ndio imeleta shida ndugu yangu. Hmm?
Wajua 3 days without communication, wajua there must be something there.
Ay, they can't be bwana Ouma, hata stima inaweza potea. No. Kwa mfano tu, na ni mfano tu.
Bana Gidi bana.
Stima inaweza potea, hauna charger ama una cha.
Hey, Gidi, oh, feel Steve.
No, I'm feeling him. I'm feeling him.
Yeah?
Lakini 3 days.
3 days. Yes, 3 days umesikia mapenzi yao, like they communicate like every 2 hours ama kila mara tatu kwa siku. Then 3 days inapita, unajua hata utakuwa na wasiwasi, where is my lady? Yeah, that's why he's worried.
Aya, Ouma, hebu ngoja kidogo nimpigie tena eh?
Yes, sawa.
Aya, shikilia hapo kidogo, shikilia hapo kidogo. This guy is in love.
Yeah.
Ay.
Yeah.
Please enter your complete PIN number.
When a Luo man love, he loves for real.
When a Luo loves. Wewe nani alimba hiyo ngoma? Ngoja kidogo, tulia tulia. Shh.
Okay.
Tunaongea na Melody. Sasa Melody ni kama amekasirika sasa.
The number is not answering.
Oh shit.
Please enter the number you wish to call and then
Melody, naomba tafadhali shika simu yetu tumalize hii kesi yenu.
Please enter your complete PIN number.
Tafadhali, tafadhali naomba shika simu yetu tumalize hii kesi tafadhali. Lakini uzuri amesema there's nothing, hakuna shida.
Yeah, it's not
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call and then
Okay, ni kama Melody hataki kuzungumza kwa sababu tayari alikata simu yetu na tayari alikuwa shatuambia kwamba hakuna shida yote ambayo inaendelea. Kwa hivyo labda tumshawishi bwana Ouma kutulia, si ndio?
kweli.
We Ouma, tunajaribu kumpigia Melody lakini amekataa kushika simu, ama labda huenda ikawa labda ameamua kuendelea na shughuli zake.
Yes.
Yeah, lakini kama vile amezungumza, mi nafikiri kwamba labda huenda tu ni a short break kidogo tu, na sidhani kama sijui eti mmekosana, kwa sababu vile anaongea ni kama anashangaa what's wrong, did you have to mpaka unaleta mpaka patanisho jamani, siku tatu baada ya siku tatu
Hata kama short break ban tulikuwa tunazungumza hapo awali. Sawa, 3 days.
every day.
3 days bila kuzungumza.
Yaani mpaka wewe unaamini kwamba huenda labda hii kupata ajali yako ndio imeleta shida.
Sasa hii ajali yangu ndio nashuku saa zingine. Juu hataki kama
Lakini wacha nikuulize na wewe wampigia simu ama wewe unamsubiria kupigia? Umejaribu kumpigia na apokei?
nimejaribu kumpigia na hapokei mimi.
Umemtumia message ya reply na chat?
Eh, chat pia reply.
No. Huenda ikawa labda anataka tu break kidogo tu ndugu yangu bana.
Ah, those are not good signs, Gidi. 3 days, hata mimi niko concerned. 3 days.
Bwana Mle, siku tatu.
Gidi, wacha nikuambie. Si unasikia hii mapenzi vile imekuwa. They talk for 30 minutes in a day, they talk like two or three times, lakini sasa for 3 days yeye anampigia Melody simu apokei, anatuma message, she's not replying. Those are not good signs.
Okay, Bwana Uma, tumejaribu kumpigia lakini hajaweza kushika simu yetu, lakini mara ya kwanza alishika na hata akasema yeye yuko sawa.
Yes.
Kwa hivyo mimi naomba kama inawezekana, hebu mpigie sasa hivi muweze kujaribu kama mnaweza ongea, eh?
Yes.
Itakuwa ni sawa.
Wacha nijaribu labda kama atashika well and good.
Okay, lakini pole sana kwa mambo yote ambayo unapitia, lakini nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari, eh?
Okay.
Haya basi, asante sana, eh?
Okay, thanks.
Ghost, 3 days.
Not good signs.
No.
Not good signs, Gidi.
Sometimes people need a small break.
Yes. No, tell me.
Small break.
Ah, ah, niambie.
Huwezi kuwa kwamba unaongea na mtu kila siku jamani.
Si mmezoeshana hivyo, si mnapendana, Gidi? What is love? Love?
At every 30 minutes.
Si every 30 minutes wanaongea, at least alikuwa anasema wanaongeaga si every hour, amesema wakiongea kwa simu wanaongea kama 30 minutes.
Every hour.
Hata kama ni twice a day wanaongea, unapata story ni mwingi. Lakini sasa mtu umekuwa mkiongea for all that time, ati leo hajachukua simu Monday, hajachukua simu Tuesday, leo ni Wednesday, alafu amechukua na akakata. That guy is in problems. Huyo mwanadada kuna kitu.
So what do you think? Umesikia vile umesikia sauti yake vile amezungumza?
Mimi hapana, those are not good signs.
Kwa hivyo wewe unaona ni kama huyu ni mwanadada ni kama tayari ameacha huyu jamaa, ama unasema nini?
Hiyo ni dalili ya kuachwa. Hiyo ni dalili exactly, kuna distraction fulani.
Kuna distraction mahali. Kuna mtu.
Hiyo ni red flag.
Endelea kuongea kwa sababu nafanya mambo.
Hiyo ni red flag kwa sababu Gidi, wacha nikwambie, you are used to each other. Okay, there is no good reason why huyu mwanadada saizi Melody apokei simu, akipigiwa ajibu text for 3 days. Hata 3 days kwanza ni nyingi. Mimi one day, one day,
Wewe mke wako asipowasiliana na wewe one day.
because first of all ndashangaa what is happening. Ya pili ni jaribu kufind out from her friends, is she alive? Yes, because you mmezoea communication, then nishindwe, what did I do wrong? So unaanza kujiuliza maswali, na ndio kwa sababu unapata.
But sometimes pia mwanadada anaweza amua kwamba I need a break from this guy.
Yes, tell me, you just break.
I don't need to tell you.
Una break kama trailer. Si useme tu bwana ati at least nini, give me some time, there is something I'm thinking.
Ama sometimes maybe hata labda kuna distraction hata ya masomo hivi. Unataka uko na exam next week. Eh?
Tell me, tell me, tell,
Uko na exam next week, hautaki mambo mingi ya sijui boyfriend na mambo kama hayo.
but let me know, niambie niko na exam, usini distract, nipatie siku 3. Lakini going just mom like that, hapana.
But only 3 days.
We unaita only, what are we talking about?
Ghost Mulee, what?
Only.
People fast for 40 days. Sasa siku tatu.
That is fasting.
Siku tatu. Siku tatu. Wewe. No, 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 no.
That is fasting, bana.
No, no, no.
Not.